وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Suratul Baqara aya nambari 218. Hii ndiyo aya ya majlisi ya leo katika mwendelezo wa kuifasiri Suratul Baqara biidhni al-Bari tabaraka wa taala. Na aya hii ni kama vile hitimisho la yale yaliyoanza kuelezewa katika aya iliyotangulia, yasalunaka ani shahri alharami qitalin fi. Baada ya baadhi ya masahaba ambao walitumwa kama kikosi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakauteke nyara msafara wa Makuraish ambao ulikuwa ni msafara wa biashara, na kiongozi wa kikosi hicho katika Waislam alikuwa ni Abdullahi ibn Jahash radhiallahu ta'ala anhu. Ilitokea wakamuua mtu mmoja Muhadhrami, na kwa bahati mauaji yale yaliangukia katika mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Rajab. Swala hili likaleta taharuki kwa Waislam, lakini hata kwa wale wasiokuwa Waislam, kwa sababu miezi mitukufu kilikuwa ni kipindi ambacho kina heshima kwa watu wote, almuslimu wa ghairu almuslim, Muislam na asiyekuwa Muislam. Baada ya hilo gagaziko, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha ubainifu juu ya suala hilo, lakini kadhalika akabainisha mambo mabaya ambayo yanafanywa na wale wasiokuwa Waislamu, nao wanatakiwa wajitathmini, wajitazame, wasiangalie tu kosa la Waislamu kuua katika mwezi mtukufu. Kikosi hicho baada ya kuwa Allah azza wa jalla ameeleza aliyoeleza na kubainisha hukumu yao na ubaya wa kile walichokifanya, walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamuuliza, ya Rasulullah, hii safari tuliyosafiri tulikuwa kikosi, umetuagiza tukafanye jambo fulani kwa amri yako. Je, kwa haya yaliyotokea kweli tuna ujira, kuna thawabu zozote tutapata, na hii kwetu itahesabika ni jihadi au ni vita au inakuwaje ya Rasulullah? Tunataraji hivyo, lakini hatujui, maana inaonekana tumekosea, tumekeuka miko. Allah azza wa jalla akateremsha aya hii kuwajibu wao na kuwafariji pamoja na wote wale ambao watakuwa wamejipamba na mambo haya yaliyotajwa hapa. Kwa hiyo aya ina mahusiano na aya iliyotangulia kwa namna hiyo. Kwa hiyo aya hii ni hitimisho ya kile ambacho kimeelezewa katika aya ya 217. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hajaru, na wale waliogura au waliohama, wajahadu fi sabilillah, na wakapambana katika njia ya Allah, wakapigana jihadi katika njia ya Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio wanaotarajia rahma za Allah. Wallahu ghafurur rahim, na Allah azza wa jalla ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake. Aya hii imetaja mambo matatu. Wa hadhihi al-umuru thalatha min afdali al-a'mal, na haya mambo matatu yaliyotajwa katika aya hii ni katika matendo bora. Imetajwa al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla, walhijratu fi sabilillah, na kuhama katika njia ya Allah au kugura, waljihadu fi sabilillah li'ila'i kalimatillah, na kupambana katika njia ya Allah Katika kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Anasema Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, kama vile anaendelea kutaja mnasaba kati ya aya hii na aya iliyopita. Qala walladhi yadhharu, na kile kinachodhihiri, anna taqiba ma qablaha, kilichomdhihirikia yeye baada ya kuangalia tungo ya aya na mpangilio, anasema walladhi yadhharu li, na kile kinachonidhihirikia, anna taqiba ma qablaha biha, kufuatisha aya hii baada ya aya iliyotangulia, min babi taqibi al-indhari bil bishara, ni kama vile kuleta bishara baada ya onyo, kama vile kuleta bishara baada ya onyo. Onyo lipi lililotangulia? Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Onyo hilo. Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, na yoyote atakayeritadi miongoni mwenu akafa kafiri, huyo matendo yake yatakuwa yamebatilika. Kwa hiyo tunaonywa na kurtadi na ukafiri. Kwa hiyo limetangulia onyo, alafu aya hii ikaja na bishara kwamba innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Wa tanzihin lilmu'minina min ihtimali irtidadihim, lakini vile vile aya kama vile inatueleza kwamba waumini hawa ni muhali mno kurtadi. Fa innal muhajirina, kwani hakika uhalisia masahaba waliohama kutoka Makka kwenda Madina, lam yartadda minhum ahadun, hakuna yoyote miongoni mwao aliyeritadi. Yani Allah katoa onyo, yoyote atakayertadi miongoni mwenu atasibiwa na 1, 2, 3, 4, 5. Alafu hapa akasema innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, kwamba haya ndio sifa za hao ambao mnawafuatilia nyinyi msiokuwa waumini, mnataka kuwatoa katika Uislamu. Imani yao imekwiva kweli kweli, na wako tayari kuiacha miji yao kwa ajili ya usalama wa dini yao, lakini kadhalika wako tayari kupambana katika njia ya Allah kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kama vile Allah anatueleza kwamba hawa waumini si wa kuyumbishwa, ni watu ambao madhubuti katika imani yao, bali zaidi ya hapo ni watu ambao wanaipambania imani yao. Kwa hiyo limetangulia onyo, alafu baadaye ikaja bishara katika kuwaelezea vyema waumini, lakini kadhalika kutaja malipo mazuri watakayoyapata mbele ya Allah azza wa jalla. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam Sa'di anasema kwenye maneno ya Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, watu waliofanya haya mambo matatu ndio wanaotaraji kupata rahma za Allah: iman, hijra, jihad. Watu waliofanya haya, ulaika yarjuna rahmatallah. Qala rahimahullah, anasema al-Imam Sa'di Allah mrahamu, isharatun, maneno haya ya Allah ndani yake kuna ishara, ila anna al-abda, kwamba mja lau ata min al-a'mali bima ata bihi, lau watafanya mema atakayoyafanya. Haya ni makubwa haya, iman, jihad, hijra ni ibada kubwa. Kwa hiyo aya hii ni kama vile inaashiria kwamba mja afanye mema atakayoyafanya na yawe makubwa yatakavyokuwa hayo mema. La yanbaghi lahu an ya'tamida alaiha, haimpasi kuyategemea hayo mema yake, kwamba kwa haya niliyoyafanya mi peponi, kwa haya niliyoyafanya moto utasikia tu habari zangu, lakini hauwezi kunichoma. La yanbaghi lahu an ya'tamida alaiha wa yu'awwila alaiha, hafai kuzitegemea amali zake na matendo yake na akaona ndiyo nguzo madhubuti. Bal yarju rahmata rabbih, bali anachotakiwa mu'min ni kutaraji rahma za Allah, wa yarju qabula a'malihi wa maghfirata dhunubihi wa satra uyubihi, na taraji kwa Allah azza wa jalla ayakubali matendo yake, amughufirie madhambi yake na amstiri kadhalika aibu zake. Allah kataja ibada tatu. Ibada ya kwanza iman, ibada ya pili hijra, ibada ya tatu jihad. Hawa watu wamefanya hizi ibada kubwa walizozifanya, lakini bado wanataraji, wanaomba Rahma za Allah azza wa jalla, kwa sababu kheri walizozifanya na ndivyo inavyotakiwa, hawakutakiwa kuzitegemea na wakaona ndio kila kitu. Na siku zote kila mja anapokuwa mwema ndo anakuwa na tahadhari zaidi, na kila mja anapokuwa muovu ndo anazidi kujiamini. Yani wema siku zote ndio wenye tahadhari, waovu huwa hawajali. Ndio maana Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha yaliposomwa maneno ya Allah azza wa jalla, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Kuna watu wanafanya wayafanyayo, lakini nyoyo zao zina hofu, wanaogopa kwamba watarudishwa kwa Allah azza wa jalla. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hii aya ikamchanganya kwamba kuna watu wanafanya wayafanyayo, lakini bado wanaogopa siku ya kukutana na Allah azza wa jalla. Hawa watakuwa wanafanya nini mpaka wanaogopa? Akamuuliza, ya Rasulullah, hawa ni wale ambao wanazini, wanakunywa pombe, wanaiba, au maana wanaogopa nini kukutana na Allah? Akasema alayhi salatu wassalam, la yabnata Siddiq, hapana, si hao. Hawa ni wale ambao wanafunga, wanaswali, wanatoa sadaka, lakini bado wana hofu kwamba je, hizo khairi walizozifanya zitakubaliwa na wataipata rahma ya Allah azza wa jalla. Ulaika yusari'una fil khairat, watu wa sampuli hiyo daima dawama wanashindana katika kuyafanya mambo ya khairi. Tumeanza mbele ili turudi nyuma. Ulaika yarjuna rahmatallah. Tumeacha iman, tumeacha jihad, tumeacha hijra. Tumeyataja kwa ujumla kwamba haya ni matendo ya khairi, lakini mtu afanye khairi atakavyofanya, isifike wakati akaona kwa khairi hizi haki ya Mungu nisipoingia peponi Mungu anionea. Abadan. Wala tamnun tastakthir, isitokee hata siku moja ukajigamba eti kwa mema uliyoyafanya, yani kwa hili na hili na hili nisipoingia peponi Mungu sio mwadilifu. Wapo baadhi ya watu wanasema haya, na wengine huwa hukumia wengine kwamba fulani kwa 1 2 3 4 5 anayafanya, asipoingia peponi hiyo sio pepo. Wako majasiri mpaka wanafikia hatua hiyo. Hapana, fanya kheri utakayofanya, unachotakiwa ni kutaraji rahma za Allah azza wa jalla. Ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio wanaotaraji kuzipata rahma za Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na kheri alizokuwa anazifanya, na hakuna aliyefanya kheri kumshinda Mtume jamani, hakuna mcha Mungu kumshinda Mtume alayhi salatu wasalam. Haya yaliyotajwa yote kayafanya haya. Nini hajafanya hapa? Yeye ndio mu'min number 1. Yeye ndio master kwenye hijra. Yeye ndio bendera kwenye jihad na mengine mengi. Lakini mwisho wa siku aliwahi kuwaambia masahaba, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingia katika pepo ya Allah isipokuwa kwa huruma za Allah. Masahaba wakastaajabu wakasema, wala anta ya Rasulullah, wewe pia mtume wa Allah, ina maana hutoingia kwenye pepo ya Allah isipokuwa kwa huruma ya Allah? Akasema, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, au kama qala alayhi salatu wassalam. Akasema hata mimi pia sitoingia katika pepo ya Allah isipokuwa pale ambapo Allah azza wa jalla atanigubika kwa rahma zitokazo kwake na fadhila zitokazo kwake. Tofauti na hivyo hamna kitu. Kwa hiyo hata bwana mtume naye analilia rahma za Allah. Bila ya hizo rahma, mema uliyoyafanya Allah anaweza akaamua chochote tu, akasema hayo uliyofanya kuanzia leo hamna kitu, nimesambaratisha, na hakuna wa kumlaumu. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in yawma la yughni mawlan an mawlan shay'a wala hum yunsarun illa man rahima Allah innahu huwal azizur rahim. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, hakika siku ya hukumu ni muda wa kukusanywa watu wote kwa ajili ya hisabu. Yawma la yughni mawlan an mawlan shay'a, ni siku ambayo rafiki hawezi kumsaidia rafikie chochote, ndugu hawezi kumsaidia nduguye chochote, jamaa hawezi kumsaidia jamaaye chochote, wala hum yunsarun, wala watu waovu hawato Nusuriwa na adhabu ya Allah. Hakuna atakayenusurika na adhabu ya Allah illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye atarahamewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ahlul khairi pamoja na khairi wanazozifanya, ulaika yarjuna rahmatallah, hawa wanataraji rahma za Allah. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam Sa'di anasema hadhihi al-a'malu thalatha, haya matendo matatu yaliyotajwa kwenye aya. La kwanza al-iman, la pili al-hijra, la tatu al-jihad. Hadhihi al-a'malu thalatha, haya matendo matatu, hiya unwanu saada wa qutbu raha al-ubudiyya, ndiyo anwani ya maisha mazuri fi dunya wal akhirah, na ndiyo mduara ambapo mja akizunguka kwenye mduara huo uja wake na utumwa wake kwa Allah unakamilika. Wabiha, na kupitia haya mambo matatu, yurafu ma ma'a al-insan, yanajulikana yale ambayo mwanadamu anayo, yani min ar-ribhi wal khusran, kwa maana ni yupi aliyekula hasara na ni yupi aliyepata faida kupitia haya mambo matatu. Kisha akaanza kulitaja moja moja, akasema fa amma al-iman, ama kuhusiana na iman, fala tasal an fadilatihi, usiulize fadhila zake na ubora wake na nafasi yake, bimaana nafasi yake ni kubwa, ndiyo kitu cha awali. Kama hiki hakipo, hayo mengine hayana kazi. Qala wa kaifa tasalu an shay'in huwa alfasilu baina ahli saada wa ahli shaqawa, na unawezaje kuulizia jambo ambalo ndiyo kitenganishi baina ya wema na waovu? Kinachotenganisha wema na waovu nini? Al-iman. Mu'min ni mwema, asiyekuwa mu'min ni muovu. Wa ahli aljannati min ahli an-nar, na iman ndio kitu kinachotofautisha kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Wa huwa alladhi idha kana ma'a al-'abdi qubilat a'malu al-khair minhu, na ndio kitu ambacho mja akiwa nacho khairi zake anazozifanya zinakubaliwa. Wa idha udima minhu, na ikikosekana iman, lam yuqbal lahu sarfun wala adl, halitakubaliwa lake kubwa wala lake dogo, halikubaliwi kwake la faradhi wala la sunna. Iman, hiyo ni nafasi ya iman. Hapa Sheikh ametaja mambo matatu yanayoonyesha umuhimu wa iman, na mambo ni mengi mno. Jambo la kwanza akasema iman ndiyo kitu kinachotofautisha kati ya watu wenye maisha mema na maisha mabaya fi dunya wal akhirah. Yani wenye iman ndio wanaoenjoy maisha, wasio na iman maisha yao ni giza fauka ya giza, na hili wala halina mpingaji. Jambo la pili, iman ndio inatofautisha baina ahli aljannati wa ahli an-nar. Yani mtu afanye khairi atakavyofanya, kama hana iman, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, matendo yote yatapeperushwa, itakuwa hamna kitu. Maana wapo wanaofanya khairi lakini hawana iman, wakifa bila ya iman, kama watakuwa wamebahatika kulipwa ni katika hii dunia, siku ya kiyama hakuna malipo. Iman, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ndio kitu kinachopambaniwa kabla ya kitu kingine chochote, na ndiyo mtaji ambao mtu akiukosa atakuwa amekula hasara, hata kama ana mtaji wa aina nyingine wowote. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpambania sana ammi yake aupate mtaji huu, sababu ukiwa na hili la kwanza, hayo ya pili kama hujayafikia, hijra na jihadi kunazungumzika huko, lakini ukilikosa hili hata uwe na nini, hakuna mazungumzo. Anamwambia ami yake, ewe ami, sema la ilaha illa Allah upate hii imani. Sema la ilaha illa Allah, ukiipata tu iman nitakuwa na kifua cha kukutetea siku ya Kiyama, kwa sababu katika wale watakaotetewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni wale waliokuwa na iman, lakini ikaonekana kuna vitu vitu wanatakiwa waingie motoni.
Au hata wale walioko peponi watawekwa daraja fulani katika pepo kwa mujibu wa matendo yao, lakini madamu wana iman pia wataombewa dua na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wapandishwe madaraja fil janna. Kwa hiyo mtaji mkubwa ni iman. Kama hakuna iman ni matatizo. Fal iman huwa alladhi yufarriqu baina ahli aljannati wa ahli an-nar. Huu ni msingi madhubuti sana jamani. Mtu afanye khairi atakayofanya, awe mwema atakavyokuwa mbele ya macho ya waja, lakini kama hana iman, mpaka anafumba macho hana iman, huyu hamna kitu. Lakini kama itatokea Allah akampa taufiki akaingia katika Uislamu, yale mema aliyoyafanya huko nyuma anasogezewa katika imani yake ya kweli. Lakini kadhalika ameeleza kitu cha tatu kwamba iman ndio kitu ambacho mtu akiwa nayo au akiwa nacho matendo yake yanakubaliwa, makubwa kwa madogo katika matendo ya kheri, lakini akikikosa matendo yake hayakubaliwi, ya kheri yawe ni makubwa au yawe madogo. Innal ladhina amanu, ndio maana hata katika kutaja Allah kaanza na iman. Taban kuna mengi ya kusema kuhusiana na iman, lakini nahisi mengi tutakuwa tunayakariri. Qala wa amma alhijra, anaendelea Imam Saadi anasema ama kugura, kufanya hijra kwa ajili ya Allah. Taban hijra imegawanyika katika stage kadhaa. Maana ya hijra ni kuhama, na inapozungumzwa hijra kunazungumziwa kuhama kutoka mji kwenda mji mwingine ambao utakuwa na nafuu katika huo mji unaohamia kwenye kufanya ibada zako. Lakini katika yale yanayoingia kwenye maana ya hijra kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni hijra ya kuyahama maasiya. Aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhamaji hasa ni yule aliyeyahama yale yaliyokatazwa na Allah. Na ndio lengo la kuhama mji kwenda mji mwingine. Kinachotafutwa nini? Unataka uyahame yale yaliyokatazwa na Allah azza wa jalla, ambapo katika mji wa awali hayahamiki. Kwa hiyo unahamia mji mwingine ili upate uhuru wa kuyahama yale ambayo ulitakiwa uyahame kwenye mji wa awali na imeshindikana kuyahama. Kuhama maasiya ni hijra kadhalika. Wa min alhijra, na katika maana ya hijra ni kuwahama watu waovu wanaomkosea Allah azza wa jalla. Hii pia ni hijra, wakiwemo watu wa bid'a, watu wa maasiya, watu wa fujur, watu wa fisq. Isiwe ndio kampani yako, wasio ndio watu wako, wasiwe ndio mabesti wako, unatakiwa uwahame. Bali hijra hii Allah azza wa jalla ameeleza kwamba mara nyingine hata wale ambao umekaa nao wakianza kuzungumza maneno ya ajabu ajabu, ukishindwa kuwakataza pia wahame kwa muda huo. Sawa sawa. Umekaa na watu wanaanza kuleta stori za ajabu ajabu, huna ubavu wa kuzuia zile stori, angalau jamani nyamazeni, basi wewe teleza polepole wakatae. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Qala wa amma alhijra, ama hijra fahiya mufaraqatu almahbubi almaluf, ndani yake kuna kutengana na kile ukipendacho ulichokizoea. Unatoka mji huu na kwenda mji mwingine, umeuzoea ule mji, una marafiki zako katika ule mji, una mishemishe zako, vyote unaviacha hivyo. Kwa nini? Liridha Allah ta'ala, kwa ajili ya kutafuta kumridhisha Allah azza wa jalla. Fayatruku almuhajir watanahu. Jamani, naendelea kunukuu maneno ya Imam Saadi. Fayatruku almuhajiru watanahu wa amwalahu wa ahlahu wa khillana, anayehama anauacha mji wake, mali zake, jamaa zake, marafiki zake, taqarruban ila Allah wa nusratan lidinihi, anayafanya haya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla na kuinusuru dini yake ambayo ndiyo dini ya Allah aliyoichagua kwa waja. Kwa hiyo pia si jambo dogo. Maana haya maneno ni kwamba hijra si jambo dogo, linahitaji moyo kweli kweli.
Mwangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa mfano mzuri, naye kahama kutoka Makka kwenda wapi? Madina. Lakini hakika mji wa Makka alikuwa anaupenda mno sana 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 sana, na mji wa Makka unastahiki kupendwa. Kama huupendi mji wa Makka, wewe utapenda mji gani? Wewe utalinganisha Arusha na Makka wapi na wapi? Inafanana Arusha na Makka? Na hata hao wanaopenda kusafirisha kweli, mtu wao akifia Maka watamuomba wampeleke huko. Kule hupewi mwili, lakini kweli watamuomba hata kama ingekuwa mlango upo, kwamba jamani kafia Maka, sisi tushazoea huku, lazima tumpeleke kijijini, mpandisheni ndege, tutatoa hiyo gharama. Wapo hao. Kwa hiyo hata kufa kule jamani ni dili. Yaani kufa katika ile miji miwili Maka na Madina ni dili. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alimuomba Allah kifo chake kikaribia amchukue akiwa katika mji wa Mtume alayhi salatu wasalam, mji wa Madina. Anaomba kabisa, ya Allah, naomba mimi nifie kule, nizikiwe wapi? Nizikiwe Madina. Kwa hiyo bwana Mtume anatoka Makka anaelekea Madina. Taban Makka ndipo alipozaliwa, ana ndugu zake, ana jamaa zake, ndipo alipokulia. Leo inakuja idhini na amri kwamba atoka Makka nenda Madina. Kasogea sogea maeneo ya kwa mrefu hapo akageuka nyuma anaiangalia Makka. Makka nakupenda wallahi. Na kama si watu wangu kuntimua na kunifanyia hila nisingetoka. Natoka ni amri ya Allah, lakini kukupenda nakupenda. Haya kayasema Mtume, Mtume kayasema haya. Hao wengine ambao hawajasema hali ikoje? Kwa hiyo hijra nayo ina changamoto zake, inahitajia maamuzi magumu. Wakati ambao tunauishi, mlango wa hijra bado uko wazi, haujafungwa. Japo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aliwahi kusema la hijrata ba'da al-fath, hakuna kuhama baada ya kukombolewa mji wa Makka. Aliyasema haya kwa sababu Waislamu waliokuwa Makka wakati inakuja amri ya kuhamia Madina, ilikuwa ni lazima kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina kwa usalama wa dini yao. Lakini baada ya mji wa Makka kukombolewa, kwa hiyo Makka ni mji wa Kiislamu na Madina pia ni mji wa Kiislamu. La hijrata ba'da al-fath, maana yake hakuna tena ulazima wa kuhama kutoka Makka kwenda Madina kwa sababu yote ni miji ya Kiislamu. Haya maneno hayafungi mlango wa hijra moja kwa moja, hapana. Mlango wa hijra bado uko wazi, ijapokuwa zama hizi kufanya hijra ni tofauti na zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati huo Bwana Mtume alikuwa ndio kiongozi. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno alikuwa anayasema kama kiongozi. Hakuna mtu ambaye atakuzuia. Akisema hama unahama. Lakini leo mfano unaamua mimi nimechoka kuhama kukaa Tanzania nahamia Saudia. Saudia gani unayohamia kirahisi hivyo? Ni ngumu kidogo. Sababu kuna utaratibu wa mipaka na kila nchi ina taratibu zake, lakini pale ambapo itawezekana, mara nyingine hata ndani ya nchi yako unahisi hapa Arusha na kuazika sana, labda ngoja nihamie hapo mkoa unaofuata, inawezekana nikawa na uhuru wa kufanya ibada. Hilo bado lipo. Hata hilo la kuhama nchi kwenda nchi nyingine bado lipo pale ambapo itakuwa inawezekana. Kwa hiyo ibada ya hijra ni ibada ambayo bado ipo na mlango wake haujafungwa. Lakini hijra ili iwe ni hii hijra ambayo inazungumziwa na iwe ni ibada, ni ile ambayo mtu anaifanya kwa ajili ya usalama wa dini yake. Mengine yatakuja baada dhalik. Taban tutakuja kuona katika fadhila za hijra, Allah ameweka khairi nyingi humo, kuwatia watu moyo kwamba ukihama mji kwenda mji mwingine kwa ajili ya Allah kuna viambata vingine vitakuja. Lakini msingi wa awali, hijra yako iwe ni kwa ajili ya Allah. Na maana ya hijra kwa ajili ya Allah, unakwenda kutafuta uhuru wa kufanya ibada ambao umeokosa eneo ulilopo kwa mapana yake. Wakati huo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wapo waliohama lakini nia yao haikuwa dini. Wapo waliohama kwa ajili ya maslahi ya dunia tu, waliona kuna fursa labda katika mji wa Madina. Si vibaya, lakini hijra hiyo sio hii ambayo tunaizungumzia. Wapo waliohama labda alihisi Madina kule Kuna wanawake wazuri nitakwenda kuoa. Wapo waliohama kwa nia hiyo, lakini ikawa malipo yao ni kwa mujibu wa nia zao, hivyo hivyo kidunia dunia. Amesema Mtume alayhi salatu wasalam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yuko bwana mmoja aliingia katika kundi la Waislamu waliofanya hijra, kumbe lengo lake kuna mwanamke anamfukuzia kule Madina. Kwa hiyo bwana Mtume akabainisha haya mapema, kwa jamani, twaenda tuko safari moja, lakini kila mtu atalipwa kwa nia yake. Ambaye katoka kwa ajili ya Allah na mtumewe atalipwa hivyo. Ambaye katoka kwa ajili ya maslahi ya kidunia, yeye na dunia yake, hajafanya dhambi, lakini kwenye grupu la kwanza hayumo. Lakini aliyetoka kwa ajili ya kwenda kupata mastura, basi hijra yake ni kwa kile ambacho kimemfanya ahame. Alhijra. Qala wa amma aljihadu, ama jihadi, qala fahuwa badhlu aljuhdi fi muqara'ati al'ada, maana yake ni kufanya jitihada katika kupambana na maadui, wasa'yu tamu fi nusrati dinillah, na kuchakarika katika kuinusuru dini ya Allah, wa qam'u dini shaitan, na kupambana na dini ya shaitan. Qala wa huwa dharwatu al-a'mali as-salihah, na jihad ndiyo nundu na kilele cha matendo mema. Wa jazaohu afdalul jazaa, na malipo yake ni malipo bora. Wa huwa sababu al-akbar, kama ambavyo jihad ni sababu kubwa litawsi'i dairati al-islam wa khidlani ubadi al-asnam, ya kupanua wigo wa Uislam na kuwadunisha wale wanaoabudu masanamu, wa amnu almuslimina ala anfusihim wa amwalihim wa auladihim. Lakini vile vile ni sababu ya kuwafanya Waislamu waishi kwa amani katika mali zao, nafsi zao na watoto wao. Kisha akasema faman qama bihadhihi al-a'mali thalatha, yoyote ambaye atayafanya haya matatu kwa ukamilifu wake, kana lighairiha ashadda qiyaman bihi wa takmila, mengine kwake atakuwa mepesi na atayafanya kwa ukamilifu wake. Mwisho wa kunukuu. Al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla ndiyo msingi wa kwanza, na fadhila zake ni nyingi mno. Allah azza wa jalla ameahidi mambo kadhaa kwa wale ambao watakuwa na imani sahihi ya kumwamini Allah azza wa jalla. Katika yale walioahidiwa ahlul iman, malipo makubwa katika kila khairi wanayoifanya, kwa sababu tu wana iman, Allah atawalipa malipo maradufu kwa sababu ya imani yao tu. Kila khairi wanayoifanya hata kama ndogo, madamu wewe ni mu'min, Allah atakulipa malipo maradufu. Na katika maneno mazuri tunaambiwa hivi, tusimwabudu Allah kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, kwamba namwabudu Allah ili anipe hiki, anipe hiki, anipe kile, natoa sadaka ili Allah anibariki katika mali yangu. Haya ni matokeo madogo katika kheri unazozifanya, lakini wewe muabudu Allah ili Allah akuridhie. Akishakuridhia atakufanyia mambo mpaka utashangaa. Yani himma yako na lengo lako la kumwabudu Allah ni kupata radhi za Allah. Akishakuridhia atakupa zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Maana ukiwa unafanya kwa malengo unayoyajua, kuna vitu vingi wewe huvijui, lakini tafuta radhi za Allah, Allah atakupa uvijuavyo na usivyovijua. Ndio maana tunaambiwa kitu kikubwa cha kutafuta ni radhi za Allah azza wa jalla. Waridwanun min Allahi akbar, waridwanun min Allahi akbar, na radhi zitokazo kwa Allah azza wa jalla ndio jambo kubwa la kutafutwa. Na ndio maana zawadi kubwa ambayo Allah atawazadia watu wa peponi ni radhi zake, na hapo washaingia ndani ya pepo. Atawaita ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, watainua vichwa vyao, naam ya Allah, mmeridhia na kile nilichowapa. Alhadithu sahihu rawahu Muslim.
Mmeridhia na hicho nilichowapa? Watasema kwa nini tusiridhie, ili hali umetupa vitu ambavyo hujampa yoyote. Kuna wenzetu wako upande wa kushoto huko fil jahim wanateketea, sisi hapa tuko kwenye maparachichi na maepo na vitu vitamtamu. Kwa nini tusiridhie ya Allah? Allah azza wa jalla atawaambia kuna kitu nataka kuwapa ambacho ni kikubwa kuliko hicho mlicho nacho. Watasema kipi tena kikubwa? Kuna wapi watakotupeleke na pepo ndio tushafika hapo. Atasema Allah azza wa jalla, uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum abada, nawapa radhi zangu kuanzia leo, sitawachukia tena. Hakuna kitu ambacho watakifurahia watu wa peponi kushinda tangazo hilo la Allah azza wa jalla, wa ridwanu min Allahi akbar. Kwa hiyo kwa imani tu ulionayo Allah azza wa jalla kuna vitu vingi ameahidi kukupa, ikiwa ni pamoja na malipo makubwa hata kwa khairi ndogo ambayo utaifanya. Qala wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, Allah atawapa waumini malipo makubwa. Yani anayesema hivi jamani ni Allah. Wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, anayesema haya ni Allah kwamba atawapa waumini malipo makubwa. Ya salam. Leo chukulia tu kwamba rais wa nchi, kanchi kadogodogo duniani, sio ni kanchi gani? Huyo rais wa kanchi yako anamwambia mmoja katika raia wake, kesho njoo Ikulu, nimekuandalia zawadi kubwa. Nimekuandalia zawadi kubwa. Imagine ndo wewe yani. Huo usiku utalala wa kuamkia kesho. Na utakuwa unafikiria tu kesho yani itakuwa zawadi kubwa ndo nini hiyo? Itakuwa hii, itakuwa hii, itakuwa ile. Na kwa ile furaha huo usiku utauona ni usiku mrefu, haumaliziki, ili asubuhi ifike ukachukue zawadi yako kubwa. Huyu ni binadamu tu. Na inawezekana ukifika anakwambia nimekuita ili tunywe chai pamoja. Unakunywa tu chai alafu unapita hivi. Lakini pia utaenjoy, eti nimekunywa chai na rais Ikulu kabisa. Kwani chai si iko huku mtaani? Lakini ni ile heshima kwamba nilikuwa na mtu wa aina gani. Sasa anayeahidi haya malipo ni Allah, mfalme wa wafalme. Aidan iman katika fadhila zake ni sababu ya Allah kutukinga na shari nyingi, kwa sababu ya hiyo imani, ikiwa ni pamoja na shari za maadui. Allah anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah huwalinda wale walioamini kutokana na shari za maadui. Allah anawalinda bisababi al-iman. Na mifano tunayo mingi kuanzia zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano katika vita vya Badr, hayakushuka majeshi ya malaika kuja kusaidiana na Waislamu, kuja kuwatetea Waislamu, yalishuka mamia kwa mamia, maelfu, sio mamia bali maelfu, 3000, 5000. Allah aliwateremsha malaika kwa ajili ya kuja kuwasaidia Waislamu, kuwalinda na shari za kina nani? Makafiri. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Kama ambavyo Allah anailinda imani yenyewe, anawalinda pia hao waumini wenyewe. Maki ukiangalia jamani, sisi ndio sisi, hivi hivi ndio tulivyo hivi. Uchumi wetu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mara nyingine pia elimu zetu ndio hivyo za kuungaunga kila chetu, yani chasapotiwa na hiyo tauhidi tu. Ukienda kwa wengine wasiokuwa sisi ambao hawana la ilaha illa Allah, wanaamini katika hii dunia. Kwa hiyo kila wanachokifanya wanakifanya kwa uwezo wao wa mwisho. Kama ni mali watapambana kuitafuta mpaka damu ya mwisho. Kama ni elimu hiyo inayoitwa ya mazingira, mpaka mwisho wa ukuta. Lakini sisi hivi hivi kwa kuungaunga bado tunapeta. Alaysa kadhalika? Yaani tukitaka kujenga msikiti kama huu tutachangishana miaka 16 kama vile tunaandika Sahihul Bukhari.
Lakini tutaendelea kuwakera wale ambao wakitaka kujenga jengo kama hili, yani budget yake ipo, huyu engineer sijui nani ndo atakayewachelewesha, lakini sisi tutacheleweshwa na uchumi wetu. Lakini bado Allah anatupa nguvu. Dunia inatupangia hila, matatizo, na hakika katika rahma ya Allah azza wa jalla ni kutufanya tusijue baadhi ya vitu ili tuendelee kuishi. Yaani mara nyingine hata katika maisha yako ya kawaida kuna baadhi ya vitu ili uishi salama unatakiwa usivijue. Ukivijua vitakushughulisha sana. Hata katika maisha yetu ya kila siku kuna vitu ukivijua utakosa amani, lakini usipovijua utaishi kwa amani, utaishi ukiwa ni mtu huru. Kwa hiyo pamoja na unyonge wetu na uchache wetu kwa mfano na ukiwa wetu, lakini Allah bado anaendelea kutunusuru kama ambavyo anainusuru dini yake. Na kama ingekuwa si dini ya sawa hii, kwa na mkao huu tuliokaa huu, ingekuwa hatupo zamani. Na jitihada za kibinadamu zifanyike, lakini tuamini kwamba nusra ya Allah azza wa jalla iko pamoja na waumini. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Tunawanusuru mitume wetu na wale walioamini mitume, bimaana waumini, katika maisha ya dunia na siku ya kiyama kadhalika. Kwa hiyo katika fadhila za iman ni kupata nusra ya Allah azza wa jalla. Na taban tunaposema nusra, jamani, tuielewe kwa mapana yake hata katika maisha haya ya dunia. Katika kunusuriwa ni kule kupewa tu imani, hata kama ni maskini number 1, hata kama hohe hahe number 1, lakini madamu una imani itakufanya katika hiyo level yako uishi vizuri. Hii ni nusra kubwa sana sana sana. Kwa hiyo tuelewe nusra kwa mapana hayo, sio kwamba nusra sisi ndio tuwe na maisha mazuri, ndio tuwe na uchumi mzuri. Hayo pia yanatakiwa, lakini ukiyakosa hayo, madamu unao mtaji wa iman, tayari unayo nusra ya Allah azza wa jalla. Kadhalika miongoni mwa fadhila wanazozipata ahlul iman, katika mengi wanayoyapata, wanaombewa maghfira, msamaha mpaka na malaika wa Allah. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladhina amanu, wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Malaika wa Allah wanaombea maghfira wale waliomwamini Allah azza wa jalla. Lakini zaidi ya hapo, Allah kaahidi kuwapa izza na utukufu waumini. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walilmu'minin. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walilmu'minin. Katika vitu ambavyo dunia inatakiwa itambue, anayemnyenyekea Allah ndiye ambaye Allah anampa izza na utukufu. Anayewanyenyekea waja wa Allah, Allah humpa udhalili na unyonge. Na Allah anasema, waman yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah akikuandikia udhalili hakuna ambaye atakuinua daraja. Wewe ukiwa ni sam'an wa ta'a, ni dhalili kwa waja wa Allah, Allah atakupa tu udhalili. Lakini ukiwa dhalili mbele ya Allah, Allah anakupa izza na utukufu kwenye macho ya waja wake. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Mifano tunayo jamani. Turudi tu hapa nyuma kwa kina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab kwa wale wanaomjua alikuwa ni mtu wa kawaida. Wakati huo akiwa ni amirul mu'minin, mtu wa kawaida kwa maana muonekano wake, makazi yake, mavazi yake, mtu wa kawaida. Lakini hakuwa mtu wa kawaida katika imani yake. Sawa sawa. Na ukamilifu wa iman ni ukamilifu wa uja wako kwa Allah. Na kila unapokamilika katika uja wako kwa Allah, ndio Allah anakuinua nafasi yako katika nyoyo za waja wake. Umar ibn al-Khattab huyu huyu radhiallahu ta'ala anhu ndiye ambaye wakati wake jina lake tu likitajwa, jina tu likitajwa kwa mfalme wa Rum na mfalme wa Fursi. Likitajwa tu jina wanatetemeka, jina tu eh? Mpaka akasema mmoja katika wasemaji, Mahmud Ghunaim, mshairi huyu nafikiri wa Kimisri, ya man raa Umara taksuhu burdatuhu wazaitu udmun lahu walkukhu ma'wahu yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku rumi takhsha. Ukimwona Umar amevaa tu shuka lake la kawaida, mchuzi wake ni sik, ki nyumba yake ni kibanda tu, lakini yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku rumi takhsha. Wafalme wa Kisra wa Fursi, yani kina Kisra na Warum kina Kaisar, linapotajwa jina lake wanatetemeka juu ya viti vyao. Na ndiye aliyesema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam. Alislam ndio hiyo la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo ukitaka izza, kwa sababu izza ipo kwa Allah, itafute kupitia imani sahihi. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jamia. Izza na utukufu unatoka kwa Allah. Kwa hiyo utafute kwa nani? Kwa Allah. Na tumeona mara ngapi jamani, ndani ya muda mfupi, wale ambao wanatafuta izza na utukufu pasipokuwa kwa Allah, mwisho wao ni kudhalilika, mwisho wao inakuwa hamna kitu. Lakini ile ambaye anayetafuta izza kwa Allah anaendelea kuwa ni aziz hayyan wa mayita. Yani anayetafuta izza kutoka kwa Allah anaendelea kuwa ni mheshimiwa akiwa hai na hata akifa. Twende haraka haraka, muda sio rafiki. Hijra kadhalika fi sabilillah ni ibada ambayo ina fadhila kadhaa. Miongoni mwa fadhila za hijra, kwa sababu unaacha kitu kwa ajili ya Allah, unaacha mji wako, mara nyingine inabidi uache mali zako kama ilivyomtokea Suhaib Rumi radhiallahu ta'ala anhu, unawaacha marafiki zako kwa sababu unaviacha vyote hivi kwa ajili ya Allah. Na Bwana Mtume ameahidi, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minha, atakayeacha lolote chochote kwa ajili ya Allah, Allah anampa mbadala bora kuliko kile alichokiacha. Kwa hiyo katika fadhila za hijra ni Allah kukupa mbadala wa kile ulichokiacha maadamu umekiacha kwa ajili yake. Kuna masahaba waliingia kwenye listi ya matajiri baada ya kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Na kabla ya hapo walikuwa wanaona ni Maka tunatokaje? Hapa ndo tunabangaiza. Kuna ile kubangaiza kwamba umepita huku umepita kule umepata ya dona. Sasa leo wanaambiwa tokeni Maka nendeni Madina. Huko Madina jamani, dona si nitakuwa tabu tena ugenini. Lakini baada ya kufika Madina, masha Allah tabarakallah, Allah akawafungulia milango ya riziki. Ndio badala hiyo. Maka umeondoka, waacha hema, wakaa kwenye tope. Umekwenda Madina unakaa kwenye kasri, hata kama la tope lakini ni kasri. Ndio makasri ya zama hizo eh? Ilikuwa hamna tiles, tope tu lile kuta la maana hivi. Lakini maisha hayo umeshasonga mbele zaidi ya ile kumwabudu Allah kwa utulivu. Lakini pia Allah anafungua khairi nyingine. Mfano Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa tamu taslim, wakati anahama kutoka Kutha, sehemu katika mji wa Kufa, kapitia Harran akaenda Sham. Amefanya hiyo hijra kwa amri ya Allah azza wa jalla. Aliwalingania sana watu wake mpaka mzee wake, jamani, acheni kuabudu masanamu, hii ni hatari, muabuduni Allah, masanamu yana vile yana hivi. Mwisho akamtimua. Kwa hiyo akamtoa katika mji wake kwenye jamaa zake. Wa'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya, najitenga nanyi na yale mnayoyaabudu kinyume na Allah, na mimi naendelea kumuomba Mola wangu mlezi, kwani sina bahati mbaya kwake pale ni muombapo. Allah anasema falamma i'tazalahum, hijra hiyo, وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Unaweza ukajiuliza ina mahusiano gani yeye kupata na watoto na hii hijra, lakini Allah katuhusisha falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillah, alipojitenga nao tu.
Na akajitenga na vile wanavyoviabudu watu wake kinyume na Allah. Alipofanya hivyo, wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimpa watoto Ishaqa na Yaqub, mwana na mjukuu. Alafu zaidi ya hapo, wa kullan ja'alna nabiyya, na wote hawa tuliyafanya kuwa ni mitume. Yani huku kaachana na watu ambao wamezoeana nao, Allah akampa wengine wa karibu zaidi kuliko hawa ambao ni watoto wake. Na taban hili limetajwa kwa minasaba mingi kwa sababu Nabiullah Ibrahim alipata watoto akiwa ni mtu mzima. Yani kwenye kipindi ambacho kwa akili ya binadamu unakuwa ushakata tamaa, ijapokuwa mitume wa Allah hawakati tamaa, lakini kwa umri aliyofikia alikuwa tayari ni mtu mzima. Yani leo katika vitu ambavyo, ili tuelewane vizuri, katika vitu ambavyo watu wazima hawaviwezi ni kuwatenganisha na watu wa eji zao. Mamako ni mwache kijijini huko, kuna watu watatu wanne aliokuwa nao anao pale, mara waonana wakazungumza habari mbili tatu zisizokuwa na maana, lakini wenyewe wazungumza wakafurahi. Mwambie mama, nimekujengea nyumba Arusha mjini kati, njoo kae hapa, atakuja mwezi tu. Sia mwanangu, nimemisi maboga, nitakuletea mama maboga hapa, nimemisi rafiki yangu fulani. Utasumbuliwa ili mradi tu arudi kule kule alikotoka, ile kampani na watu waliokuwa anaishi nao. Sasa Nabiullah Ibrahim tayari ashakuwa huyu mtu mzima, anatoka kwenye haya maeneo. Kampani yake ni kina nani? Allah akampa kampani nyingine bora zaidi kuliko hii aliyoiacha, nao ni watoto. Kadhalika, miongoni mwa vitu mbadala ambavyo mtu anapewa anayefanya hijra, almuragham wasaa, anapewa namna nyingi za maisha na ukunjufu katika riziki. Allah anasema waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wasaa, na yoyote ambaye atafanya hijra katika njia ya Allah hapa ardhini atapata namna nyingi za kupata riziki yake na atakunjuliwa katika riziki. Muraghaman. Al-Imam Ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala amefasiri neno muraghaman akasema hivi, maana yake waman yuhajir fi sabilillahi ila baladin akhar, yeyote atakayehama katika njia ya Allah kwenda mji mwingine, yajid fi ardi dhalika albaladi min alkhairi wan ni'ma ma yakunu sababan liraghmi anfi a'da'ihi alladhina kanu ma'ahu fi baldatihi alasliya. Bimaana mtu atakayefanya hijra katika huo mji mpya, Allah atampa khairi na neema ambazo mpaka zitakwenda kuwauma wale aliokuwa nao katika watu wabaya kwenye mji wake wa awali. Sababu mfano masahaba waliotoka Makka kwenda Madina, katika vitu ambavyo Makuraishi walikuwa wanafurahia kwamba wanakwenda ugenini watapigika si mchezo, lakini kilichowauma jamaa baada ya kufika ugenini wakaneemeka si mchezo. Yajid fil ardi muraghaman kathira, yani atapata ardhini khairi nyingi ambazo zitawauma maadui. Wasaa ay wasaatu fi rizqi, na Allah atamkunjulia katika rizqi. Innal ladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, hakika wale waliomwamini Allah azza wa jalla na wale waliohama na wakapambana katika njia ya Allah azza wa jalla, ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio ambao wanataraji rahma za Allah. Wanasema wanachuoni, sirrul mas'ala, siri ya urembo kwenye hili, yani imetajwa mema alafu ikatajwa raja. Anna rajaa ni kwamba matarajio, wa husna dhanni, na dhana njema, inma yakunu ma'a al-ityani bil asbab allati iqtadatha hikmatullahi fi shar'ihi wa qadarihi wa thawabihi wa karamatihi, fayati al-'abdu biha thumma yuhsinu dhannahu bi rabbih wa yarju alla yakilahu ilayha wa an yaj'alaha mawsulatan ila ma yanfa'uhu. Anasema maana ya haya maneno kwa mukhtasari, hiyo dhana njema na matarajio ni lazima iambatane na vile vitu ambavyo vimefanywa kuwa ni sababu. Kwa hiyo mja anatakiwa afanye mema, alafu baada ya hapo atarajie mema kutoka kwa Allah azza wa jalla. Lazima hivi viwe pamoja.
Hawa wametajwa kwamba wana iman, hijra, jihad, alafu yarjuna rahmatallah. Kimoja kiachana na kingine, hali inakuwa sio hali. Yani umefanya mema alafu huna matarajio na rahma za Allah, matatizo, unategemea tu neema yako. Au wewe unatarajia rahma za Allah lakini hakuna khairi yoyote uliyoifanya. Ukiuliza bwana, mbona uswali? Allah ni mwingi wa rahma bwana, Allah atanirahamu. Mbona ufanye hiki? Allah ni mwingi wa huruma, atanihurumia. Hapana, sio sawa. Fanya khairi alafu taraji rahma za Allah azza wa jalla, taraji rahma za Allah azza wa jalla huku unaendelea kufanya khairi. Wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurun ay liman taba tawbatan nasuha, na Allah ni msamehevu kwa yule ambaye atatubia toba ya kweli kweli. Rahimun wasi'at rahmatuhu kulla shay, ni mwingi wa rehma na rehma yake inagusa kila kitu. Anasema Imam Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadha au fi hadha dalilun, na katika haya kuna dalili, ni wallahu ghafurur rahim. Wa fi hadha dalilun, na katika haya kuna dalili ala anna man qama bihadhihi al-a'mal al-madhkura, kwamba yule ambaye atayafanya haya yaliyotajwa, al-iman wal-hijra wal-jihad, hasala lahu maghfiratullah, atapata msamaha wa Allah. Kwa nini? Idhil hasanatu yudhhibna as-sayyi'at, kwa sababu siku zote mema yanakuja kufuta maovu. Wa hasalat lahu rahmatullah, na atapata rahma za Allah azza wa jalla. Katika faida ya kuihitimisha aya hii kwa haya majina mawili ya Allah azza wa jalla, al-Ghafur Ar-Rahim, ili yaingie makundi yote, walio nje ya imani waingie na walio ndani ya imani waingie. Wallahu ghafurun, na Allah ni mwingi wa kusamehe, kwamba nyinyi ambao mlikuwa mna madudu madudu yenu mnafanya kuwazuia watu na dini ya Allah, kuwazuia watu na nyumba ya Allah, mkitubia Allah anawasamehe. Ndio maana ametangaza msamaha, wallahu ghafur, na Allah ni mwingi wa kusamehe, rahimun, lakini pia anawahurumia waja wake. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu nao pia wajifunze katika hili kwamba wasikate tamaa kwa mabaya walioyafanya, wakitubia Allah atawasamehe madhambi yao. Kadhalika kwa waumini, wallahu ghafurur rahim, maana muumini pia anaweza kukosea. Kwa hiyo Allah ni mwingi wa kusamehe, kadhalika rahimun, Allah ni mwenye huruma kwa waja wake. Tukirudi nyuma, tunaizungumzia au tunalizungumzia lile kundi au kikosi ambacho kiliteleza kidogo, nao pia wanaingia katika kile kilichokusudiwa mwishoni mwa aya hii kwamba jamani, mliua katika mwezi mtukufu, lakini tubieni kwa Allah, kwa sababu Allah ni ghafurun rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Aya hii moja ina faida kadhaa, tutaje faida walau mbili peke yake zinatosha. Faida ya kwanza ambayo ni faida kubwa, anna al-imana asasun wa shartun li sihhati al-a'mal. Iman ndiyo msingi na ndiyo sharti mama la kusihi matendo tunayoyafanya. Yanapotajwa masharti ya kukubaliwa matendo, mara nyingi tunataja al-ikhlas na nini? Al-mutabaa. Yani tunasema kuna masharti mawili makuu ya kukubaliwa matendo, nayo ni ikhlas na mutabaa. Lakini haya masharti mawili ni baada ya iman. Yani kama hakuna iman, hata ukiwa na ikhlas, ukiwa na mutabaa, hamna kitu. Kwa hiyo al-iman ndio sharti mama. Ndio maana wanachuoni wengine wanasema ni masharti matatu. Wanaanza na iman, wanakuja na ikhlas, wanamalizia na nini? Na mutabaa. Na wale ambao hawajataja al-iman, hawajataja kwa sababu hao wanaotakiwa kufanya khairi tayari wanayo nini? Iman. Wanachotakiwa kuzingatia baada dhalika ni al-ikhlas wal mutabaa. Sifa pili ambayo tunahitimisha nayo, anna al-iman laysa bitahalli wala bitamanni. Imani si kwa matamanio tu kwamba mimi muumini, mimi hivi, mimi vile. Hapana. Imani ni pamoja na matendo mema ambayo unatakiwa uyafanye. Ndio maana Allah akataja iman, akataja hijra, akataja na jihad. Maana yake ni kwamba Uislamu uliokamilika sio madai. Ukereketwa wa sunna sio madai kwamba mimi mwana sunna, mimi kadha, mimi kadha. Yani maisha yako yafasiri kwamba wewe ni mwana sunna. Lakini siku hizi tunatumia nguvu kubwa sana kufasiri itikadi zetu na imani zetu, kwamba mimi mwana sunna, mimi hivi, mimi vile. Alafu tukikaa mimi na wewe ambaye unaniona khurafi, mbona tuko sawa tu?
Na mara nyingine inawezekana mimi khurafi nina nafuu, si ndio wana sunna eh? Nasema sisi wana sunna, lakini ukikaa na yule ambaye unamuita mtu wa bid'a, unahisi mtu wa bid'a mbona kama anajitahidi kidogo kwenye ibada, ana adabu katika dini, anapenda penda sunna, mimi nimebaki tu jina. Hii ndio inaitwa tamani. Kwa hiyo imani haiko hivyo, na Allah hatakwenda kutuhukumu siku ya kiyama kwamba mimi nilikuwa nasema mwana sunna, na Allah ulikuwa unanisikia sawa, lakini umefanya yapi katika sunna? Kwa hiyo imani si madai. Unapokidai kitu unatakiwa ukithibitishe. Siku hizi tunapambana sana katika majina, eh? Tunaacha uhalisia, mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani, lakini wote hao ukiwaweka chungu kimoja, wallahi wanaiva. Walitakiwa wasiive chungu kimoja. Au achilia mbali kuiva, mwana nyingine huyu anayesema ni mwana sunna anakuwa cherema, huyu ambaye anaitwa ni wabida ndo anayewahi kuiva. Kwa hiyo tujitathmini katika matendo yetu na maisha yetu kwa ujumla, yafasiri kile ambacho tunakidai kwamba sisi ni wana sunna. Innal ladhina amanu, hakika wale waliomwamini Allah na mtumewe, walladhina hajaru, na wale waliogura, wajahadu fi sabilillah, na wakapambana katika njia ya Allah, ulaika hao yarjuna rahmatallah, ndio wanaotarajia rahma za Allah azza wa jalla, wallahu ghafurur rahim, na Allah mwingi wa kusamehe mwenye huruma anayewahurumia waja wake. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.